Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 17, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya 15 hadi ya 24 na aya 30 hadi 34. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya 31 hadi 35. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukaachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno. Hili litimie neno lililonenwa na manabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitatamka yaliyositirika tangu awali. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, karibu tutafakari kwa pamoja maandiko haya matakatifu. Kristo leo anawapa maelezo wanafunzi wake kuhusu ufalme wa mbinguni kwa kufananisha na chachu au punje ya haradali. Na imekuwa desturi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kufundisha kwa mifano. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8, mfano anaowapa Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano wa mzabibu, akijifananisha yeye kama ndio mzabibu wa kweli na Mungu Baba ndiye mkulima, nasi ni matawi. Hivyo ni desturi kwake Bwana wetu Yesu Kristo kufundisha kwa mifano. Lakini leo Kristo anakuja na mfano wa punje ya haradali na chachu. Na mfano huu unafanana na kuendana kabisa na maisha yetu ya kila siku. Mara nyingi kumekuwa tukipuuzia na kudharau na kuona mambo ya kawaida tukisikia kuhusu mambo ya ufalme wa mbinguni. Na tunazilisha yote kwa kuto kufanya yale ambayo hayampendezi Mungu. Tumekuwa watu wa kufanya mambo ambayo hayaendani na Ukristo wetu. Na mambo hayo kama vile kutokuwa na upendo, chuki, kiburi, kutokuwa na moyo wa shukrani na vitu vyote ambavyo haviendani na Ukristo wetu. Na kwa namna hiyo tunakuwa tumeudharau ufalme wa mbinguni na kuona mdogo, hata kuto kuona na faida katika maisha yetu. Kristo anakuja na mfano huu kutufundisha sisi kwamba tusidharau kitu kwa udogo wake au kwa vile tunavyokisikia au kwa sababu labda tunajiona sisi wenyewe tunajitosheleza, bali tuangalie hiki kitu baadaye kina umuhimu gani. Sasa ndugu zangu, tufanye yapi ili tuweze kuona mambo yana umuhimu wa ufalme wa mbinguni? Kwanza tuweze kufuata amri za kanisa na za Mungu ambazo ametupatia sisi ziwe mwongozo wa maisha yetu, na pia kufanya mambo yote ambayo ni mfano mzuri ambao Kristo alifanya alipokuja hapa duniani. Kumbe ndugu zangu, sisi tunatakiwa kuwajibika katika kuupambania huu ufalme wa mbinguni. Sisi tunatakiwa tuhusike katika kuupambania huu ufalme wa mbinguni. Na ndugu zangu, ufalme huu wa mbinguni kwa sasa tukiwa wazima na afya zetu, Tukisikia habari zake tunaweza tukaudharau, tukijiona kwamba tuna mambo mengi na tukajiona kwamba sisi wenyewe tunajitosheleza. Lakini ufalme huu wa mbinguni ndipo huko ambako sisi tutaimba na kukaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sasa hivi tukisikia habari zake tunaweza tukaona kwamba haina umuhimu, lakini umuhimu wake unakuja pale ambapo tutaenda kukutana na Kristo. Huko ndipo tutaweza kukaa na kufurahi na Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ndugu zangu, habari za ufalme wa mbinguni ziwe kitu cha muhimu katika maisha yetu ya kila siku, kitu ambacho tukilala tukiamka tunakitafakari, mwisho wetu utakuwaje? Na mwisho wetu wote ni kwenda kuonana na Mungu. Tutaenda kuonana wapi? Ni huku kwenye ufalme wake. Ufalme wake sio wa dunia hii, bali ufalme wake ni mbinguni. Na tutafikaje mbinguni kama tutakuwa hatuna heshima, hatuna hamu, hatuna hari ya kuweza kupambana na hii changamoto zote za dunia hizi katika kurithi ufalme wa mbinguni? Ndugu zangu, basi hata katika maisha yetu ya kawaida, vitu vidogo vidogo vyenye muonekano labda hata mdogo, tumekuwa watu ambao tukividharau na kutoviona vya maana. Lakini je, tujiulize, iko kitu na udogo wake baadaye kina faida gani na ukubwa gani? Kumbe ndugu zangu, ni nafasi kwetu sisi kutafakari zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Na wito wetu huu ambao Mungu katupatia katika maisha yetu, wito wa kwanza ni kuwa watakatifu. Na kuwa watakatifu huku hatuwezi kuwa watakatifu kama hatutaurithi ufalme wake wa mbinguni. Kumbe hivi vyote kwa pamoja tunatakiwa tuweze kuvitafakari na tuvifanyie hatua, ili mwisho hii punje ya haradali iwe mboga kubwa katika maisha yetu, hasa ya kiroho. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Noel Christopher Kosimasi wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.